Ya nje, upande wa wanawake, upande wa wanaume. Moja kati ya tofauti kubwa ambazo zipo katika msimu huu kusema kweli ni hilo, lakini pamoja na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kila msimu tunaona kwamba tuzo zimekuwa zinaendelea kuwa bora zaidi, na ndio maana kama mtakumbuka kwenye msimu huu tulisema kwamba tuzo sasa zina mabadiliko, kwa maana kwamba zilikuwa zikifanyika mara baada ya ligi kumalizika, lakini sasa zinakwenda katika wakati ambako ngao ya jamii inakwenda kufanyika. Mfano kama sasa hivi unaona kwamba limetangulia tukio la tuzo alafu ngao inafuata wiki moja baadaye. Kwa hiyo yote ni katika kuboresha tuzo hizi kuhakikisha kwamba zinaendelea kuwa bora zaidi.
Ndimbo, ukiangalia kwenye vinyang'anyiro vyenyewe, huko namna ambavyo watu wanajadili, kila mmoja anajadili huyu anamtamani huyu, huyu anamtamani huyu. Zungumza na watu ambao baada ya matokeo kila mmoja apokee kile ambacho tuzo itakuwa imekipokea.
Uzuri wa tuzo ndio huo. Uzuri wa tuzo manake ni kwamba kila mmoja kuna mtu ambaye anatamani ashinde. Hata wale wenyewe ambao wapo kwenye kinyang'anyiro hicho, kwa maana wale nominees, nao kila mmoja anatamani ashinde yeye, na hivyo ndivyo tuzo zilivyo. Lakini mwisho wa siku vigezo na masharti vinazingatiwa. Kamati ya tuzo ina vigezo ambavyo vipo ambavyo vinatuongoza siku zote katika tuzo hizo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mtu asije na matokeo yake mfukoni, asije na matokeo yake kichwani ya kusema kwamba fulani ndo ambaye atashinda katika nafasi fulani. Vigezo vipo ambavyo hapana shaka vinafuatwa vizuri, na mshindi yoyote ambaye atashinda manake ni kwamba anashinda kwa sababu ya vigezo hivyo, na anashinda kwa sababu amestahili kuweza kushinda katika tuzo hiyo.
Hii ya mwisho, moja ya vitu watu wengi ambao wanaviuliza ni kuna wachezaji ambao tayari wameshaondoka kwenye timu ambazo walichezea, labda kama atashinda tuzo, labda nyinyi kama TFF kutakuwa na utaratibu gani wa kumfikia mtu yule mshindi ambaye ameshinda tuzo lakini ameshaachana na ligi ya Tanzania?
Hata ukifanya mara baada ya kumalizika kwa ligi, inawezekana pia vile vile kuna wengine wengi hauwezi kuwapata katika wakati huo, lakini namna ya kuwafikishia tuzo yule ambaye hata kuwepo katika tuzo, manake huwa zinafika kama ambavyo imekuwa. Tumeshuhudia katika tuzo zilizopita wapo ambao hawakuwepo, akiwemo MVP hakuwepo, lakini alipokelewa tuzo yake na ilimfikia. Kwa hiyo huwezi kuzuia mtu kutokuwepo kwa sababu huwezi jua katika siku hiyo ana changamoto ipi. Kwa hiyo ifanyike baada tu ya ligi kumalizika au ifanyike kabla ya msimu kuanza, vyote hauwezi kuepukana na baadhi ya vitu, lakini nakuhakikishia kwamba hapa ambako tumeileta tumetazama vitu vingi na tunaamini kwamba itakuwa bora zaidi, na ndio maana tumesema kwamba ni katika maboresho, na ndio maana tumefanya hivyo.
Asante sana.